Riba, tunafanyaje?
Sijui sasa. Mimi sijaona.
Tunafanyaje huyu mtoto?
Au ni alikuwa mgonjwa huyu mtoto?
Wewe.
Kwanza damu imemwagika nyingi kuliko kawaida.
Mimi mwenyewe nashangaa mama yake mbona hajatuambia kama mtoto ana tatizo lolote?
Habari dokta.
Salama za kazi.
Salama.
Karibu uketi.
Asante.
Vipi umefanikiwa?
Kwa tabu sana. Inaelekea kuna tatizo dokta.
Umegundua kitu gani?
Ndani ya mwezi mmoja, kati ya wanawake 10 wanakuja kujifungua hapa, watatu hupasuka sehemu za siri
Lakini mama wa mtoto huyu hakutuambia kama mtoto ana tatizo.
Huyu mtoto atakuwa na kifafa, atakuwa anamwaga kifafa huyu mtoto.
Au dawa hatukuweka nyingi ya kuzuia damu.
Lakini tumeweka dawa nyingi, itakuwa haikufanya kazi kweli?
Ukiona hivyo natamani hata kukimbia.
Jua hii kesi ni kubwa mno.
Wewe usitabiri hayo. Hii ni kazi nimeifanya miaka ujana wangu wote. Mali zote unazoniona nimezipata kwenye kazi hii.
Alikuwa anaumwa, tumeuziwa kesi, unaweza ukakuta.
Hayo. Mimi ni mwanamke nisiyeshindwa jambo. Naweza mambo yangu yote. Hakuna kizuizi. Hili ni jambo dogo.
Tufanye njia ya kuhakikisha mtoto ana
na saba hutoka na damu nyingi sana, na wengine huwa na vistula na maambukizi. Inapelekea biashara ya ukeketaji bado ipo.
Ya, hili niligundua hata mimi wakati nakuja. Inaelekea hii biashara inaendelea. Na sasa hivi watakuwa wamebadili mbinu. Wanakeketa watoto wachanga ili kukwepa mkono wa dola. Sasa hapa inabidi tufanye jambo. Na uzuri ni kwamba karibuni nimepokea maelekezo kutoka ofisi ya mganga mkuu. Kuna mradi jumuishi wa afya wanauleta hapa kijijini. Na moja ya maudhui ya huu mradi ni kupinga madhara ya ukeketaji.
Amka mwanangu, amka uongee na mimi mama yako. Wewe ndo furaha yangu hapa chini ya jua. Kwa nini unaniacha peke yangu? Amka mama, amka uongee na mimi mama yako. Mungu, nimekukosea nini mimi mja wako? Wewe mwenyewe ulisema Wamisri hatutawaona tena. Kwa nini leo uruhusu mauti kwa mwanangu? Mbona mimi mama yako nilikeketwa ila sijafa? Tazama wengine wamekeketwa ila hawajafa. Kwa nini kwa mwanangu tu? Kwa nini? Kwa nini kisu kimkatili mwanangu? Kwa nini? Kwa nini? Mwanangu! Mwanangu! Amka mwanangu! Amka mwanangu, mimi mama yako nakupenda. Amka nikakununulia mwanangu zawadi yako mwanangu. Naumia mimi, naumia. Mtoto mwenyewe alikuwa mmoja tu jamani, jamani mwanangu. Mwanangu.
Hapana baba, nitakufa.
Sikiliza Kabichi, hizi ni mila desturi za kwetu. Ni lazima utakaswe, uondoe mikosi yote ili uwe mwanamke safi kabisa.
Hapana baba, ni jambo baya sana.
Sasa nisikilizeni vizuri, mimi ndo baba wa familia. Nimesema hivi, Kabichi lazima akeketwe, full stop.
Baba. Baba.
Kwa hiyo hiki kipengele cha kupinga madhara ya ukeketaji kitasaidia sana kukomesha hili jambo.
Kwa kweli dokta, nina imani itasaidia. Na mimi ngoja nikamwandae huyu mama ili tumpeleke kwenye hospitali ya wilaya, maana anatoka na damu nyingi sana.
Basi vizuri, basi mshughulikie haraka hilo swala la huyu mama ili asije akafikia hatua mbaya zaidi. Si unafahamu hali ilivyo sasa hivi. Basi ninyi mshughulikieni, aende mchukue gari na miundombinu, si mnaelewa changamoto yake. Kwa hiyo niwatakie kazi njema.
Asante.
Wewe ndio uliyetia doa kazi yangu.
Kiangazi kimeanza tena. Shida ya maji imerudi tena. Du, maskini sisi. Sijui nani atakaye kuja kututoa hizi ndoo za maji.
Yaani tabu tupu marafiki zangu.
Unajidai kunikimbia? Sasa umerudi mwenyewe. Lazima agano litimie.
Mimi sitaki kukeketwa.
Viongozi hawa tunaowachagua hawakamilishi kabisa mipango. Tukishawachagua wanakimbilia mijini, na mwaka huu uchaguzi tena watarudi kwa adabu kweli kweli.
Acha tuone.
Aise, jamani, mimi na jambo, wachane na hayo.
Jambo gani tena?
Mwenzenu toka nimeolewa sijafurahia kabisa tendo la ndoa. Nishamsaliti sana mume wangu hapa kijijini.
Na mimi na shida kama ya kwako. Na mimi toka nimeolewa sija kufurahia kabisa tendo la ndoa.
Utake usitake, huwezi kuikwepa kazi ya mikono yangu. Ni lazima
Nikukekete. Nilijua tu ni mimi peke yangu, kumbe hata nyinyi, hata wewe na wewe pia.
Ndio. Na mimi tatizo langu ni hilo hilo.
Hamfurahi tendo la ndoa kwa sababu mmekeketwa.
Kukeketwa?
Ndiyo, mwanamke yeyote aliyekeketwa hawezi kufurahia tendo la ndoa. La sivyo asimkekete mwanae ili yeye baadaye aje kufurahia.
Mama, mimi nafikiri kimsingi kulingana na mazingira ambayo naishi mjini na mazingira ambayo naishi na mke wangu hawezi kukeketwa.
Usinifurahishe. Kwa nini?
Nikiwa na maana mama, mke wangu mimi hawezi kukeketwa. Mimi binafsi ujio wangu huku ni kuja kutaarifu mama yangu na kutaka utaarifu kwamba mimi nataka kuoa, lakini pia kupata baraka zako mama. Lakini si ama mengine mimi.
Kwa nini unanizalisha hivi wewe? Kwa nini unanizalisha hivi? Kwangu hauliziki eh? Kwangu hauliziki? Kwangu hauliziki wewe nakuuliza kwangu hauliziki.
Nisamehe mume wangu.
Nani mumeo? Nani mumeo? Nani mumeo nakuuliza? Kwani unanizalisha hivi wewe mwanamke? Kwangu hauliziki eh?
Nisamehe mume wangu.
Nani mumeo? Haunijui? Siwezi kuishi na mwanamke ambaye kila mwanaume anajua mwili wake. Unatembea hadi na wazee, unafanya mapenzi hadi na wazee. Vikongwe, hadi mzee Kawelewele umeshafanya naye mapenzi. Wewe ni mwanamke wewe au jini?
Wewe ni jini, sio mwanamke wewe.
Nisamehe mume wangu.
Hivi huko ulikoenda mjini na umerudi nyumbani ukawaza kabisa uje uniambie taarifa hizo?
Mama, kwa nini tunaendelea kuangania vitu ambavyo havina msingi katika maisha ambayo tunaishi? Tambua hivi ni vitu ambavyo vimeshapita na wakati na ni vitu ambavyo ukiviendekeza vina madhara makubwa mama. Hebu tazama jinsi ambavyo wakina mama ama wadada ama wasichana wanapopata tabu kipindi cha kujifungua, lakini sisi tunaendekeza mambo hayo. Lini yataisha?
Wangapi? Mbona mimi wakati nakuzaa wewe sikupata shida? Nilijifungua kawaida.
Mama, lakini nyakati zinabadilika. Wanawake wa kipindi hiki na kipindi kile ni tofauti mama.
Kwa hiyo saizi ni wanaume wanabadilika.
Hebu tuachane kuishi na maisha mazingira haya ya kitamaduni na hizi mila ambazo hazina msingi na hazina maana katika maisha yetu.
Nataka nikuulize wewe, nani amekusomesha?
Wewe mamangu.
Hela nilitoa wapi? Kumbuka ni ile kazi nimeifanya imekusomesha la kwanza mpaka form 4, ukaenda mpaka chuo na sasa unafanya kazi. Unataka kuniambia nifanyie wa wengine tu kwenye nasaba yangu nisifanye? Mimi nikae na nuksi na mkosi na bara?
Nimekusaliti sana hapa kijijini. Haya yote niliyoyafanya mume wangu ni kwa sababu nilikuwa sifurahii tendo la ndoa.
Wewe nipishe. Ni bora nibaki peke yangu.
Sema sisi akili zetu tumeendekeza kwamba ni mkosi, lakini si mkosi. Hebu tazama kama ni mkosi, wangapi wanaoishi mjini mambo haya yapo? Hebu angalia nchi zingine za wanaishi, mbona mambo kama haya yapo? Sisi tu hapa kijijini ndio imekuwa swala hili ni mkosi mama. Si kweli, ni dhana ambazo tunazitengeneza sisi tu mama.
Sikiliza nikwambie, iko hivi, iko hivi. Mimi ni ngariba mkuu, ni lazima jambo lifanyike. Nimekuambia ni lazima mwanangu.
Mama, mimi sipendi kukosoa uumbaji wa Mungu, lakini pia naufurahia sana uumbaji wa Mungu kwa mke wangu mimi. Kwa hivyo mke wangu mimi hawezi kukeketwa.
Hawezi kukeketwa. Mbona wewe tulikutahiri tena ukiwa na siku 8 tu?
Mama, binafsi kwa upande wangu mimi kunitahili ni sahihi kabisa. Kwa mwanaume yote, sio kwa mimi, kwa mwanaume yote kutahiliwa ni sahihi. Huu ni utaratibu ambao upo hata vitabu vya Mwenyezi Mungu, Qur'an na Biblia hivi vinaelekeza, lakini si kwa upande wa nani, wa mtoto wa kike. Hakuna mara hata sehemu moja ambayo imeandikwa mtoto wa kike anatakiwa atahiliwe. Hapo ndipo laana zinapoanzia. Lakini si kwamba kusema eti mtoto wa kike akitahiliwa ama akikeketwa, asipokeketwa ndo laana zinakuwepo. Lakini mambo hayo yanakuwa si ustaratibu mama.
Pamoja na hayo, mila na desturi ni lazima tuzifate.
Mama, mimi siishi kwa mila wa desturi mama.
Okay, na kuruhusu kae na huyo mwanamke, lakini lazima huyo mama umlete hapa ajifungue. Wakati anajifungua tafanya vitu vyangu. Akijifungua mtoto wa kike vitu vyangu hataumia hii, na yule mtoto hatateseka na alama, yani watapona vizuri.
Mama, mimi sitaki kukosoa uumbaji wa Mungu. Naufurahia sana uumbaji wa Mungu kwa mke wangu
Unaufurahia Lakini nisikilize.
sana.
Kama huwezi kunisikiliza mimi mama niliyekulea miezi 9 halafu kanyonya kifuani kwangu, nakupa mambo mawili, uchague moja. Kama unapuuza niliyokuambia mimi mama yako, ukiondoka hapa bila kukubaliana na mimi, huyo mwanamke awe mama yako, huyo mwanamke ndiyo awe mke wako na kila kitu kwako. Mimi na wewe kuanzia leo tumemaliza.
Mama, tusifike huko.
Ni lazima tufike.
Sipendi tufikie huko.
Si umetaka?
No. Tusifike huko mama. Mimi nilikuwa jaribu kukushauri, lakini jambo hili kimsingi mimi bado nitasema pale pale. Mimi najaribu kukushauri mamangu. Mambo haya tuachane nayo. Mama, najua mbeleni yataleta matatizo makubwa. Pale ambapo utakuja kukamatwa na serikali, itakuwa shida kwetu sisi mama.
Matatizo gani? Serikali ni mimi, serikali, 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 serikali.
Mama, usiwe
Ukiangalia magharibi serikali, ukigeuka mashariki serikali, serikali ni mimi.
mama, usiwe mbishi. Lakini fine, lakini kimsingi mimi mambo hayo siko tayari nayo.
Dede, usinisaidie na mimi kujaziliza ndoo yangu, maana nimesahau kuja na kikombe na pataje tabu.
Kama hiyo kazi siwezi.
Mwenzangu namsaidia tu mara moja.
Namwambia asubirie kwanza, nichote nijaze, afu naenda ataendelea kuchota.
Jamani, yaani kunijaziliza tu hapo utaona unaona kama nitanenepa sana.
Haya, unapoenda shambani umebeba mpini peke yako, unaacha jembe nyumbani.
Mwenzangu,
Nyosha basi tuondoke.
Habari zenu.
Salama.
Naomba msaidie kujaza maji.
Koma baba we, si tuko hapa kwa ajili ya ume zetu tu, tunajazia ume zetu. Wewe unajua kufukuza, hujui kutunza. Sisi waume zetu wanatutunza na ndio maana tunawajazia maji. Nenda kamrudishe mkeo Boke aje akujazie maji. Umeona umuhimu wa mke? Tena likupande na likushuke tena ukome.
Sasa kama hamtaki si mnasema kuchambana kunatoka wapi?
Hatutaki.